Watu wa Mungu, habari ya leo? Ni wangapi wana furaha kama sisi? Fungiane mikono. Amina. Tusikilize fungu kuu ambalo linatoka katika kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 25. Lenyewe linasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Tufumbe macho tupate kuomba. Tuombe. Haleluya. Baba mwema, tunasema ni asante kwa ulinzi wako ambao umekuwa nasi tangu siku ya jana mpaka leo tena umeweza kutukutanisha hapa. Jina lako likazidi kutukuzwa Baba. Angalia wana wako wamekuja mbele zako wakiwa wenye shida mbalimbali, wasaidie, watimizie shida zao, ukambariki na mnenaji anaposimama kuendelea kunena neno lako Baba, ukamtumie kama upendavyo, sio kama upendavyo yeye, bali atoe maneno ambayo atatoka kinywani mwako, umtumie wewe kwa uwezo wako Baba. Tunaomba tukiamini ni katika jina lako, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kukaribisha wanamkutano wote katika ile eneo la mkutano na katika namna ya pekee kabisa, kwa sababu tutaenda muda sio mrefu kuomba pia, kwa sababu tunajua tuna wageni mbalimbali ambao wako njiani, wote wakiwa wanajihudhurisha katika makambi yetu. Katika namna ya pekee ningewasihi tusimame na wimbo mkuu wa mkutano. Wakati huo nikiwa naomba watu waliokaa katika mahema ya kule nyuma wasogee kuingia katika ile hema hapa na ile hema hapa tafadhali watu, kwa sababu bado nafasi zetu ziko nyingi wazi, na pia tuna vyombo vya habari vikiwa hapa katika viwango vya juu kabisa. Asante sana watu wa Mungu waelewa. Mungu azidi kuwabariki. Ninaomba nione praise team. Okay, wameshajipanga vizuri. Wimbo mkuu wa mkutano, lakini tutaimba hapa nyimbo mbili mfululizo. Tutaimba wimbo namba 94 na kisha tutaenda wimbo namba 99. Naomba tuimbe kwa furaha. Karibu.
Wimbo nambari 94. 194. Nambari 94.
Popote mashamba yajaa tele nafaka
Nambari 199.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimbia milele pendo lake Yesu. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Upendo nasi tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Wakati nikimwita Pastor Julius kwa ajili ya kuja kuomba, kila mmoja atakuwa na nafasi ya kuomba na mwenzake. Kwaya ya Nyegezi wako njiani na ameshaingia kanda ya kaskazini hapa. Watu tunategemea kuwaona jioni ya leo mapema zaidi. Lakini mchungaji Kikiwa naye yuko njiani bado anakuja. Lakini na sisi waumini wa hapa tunapaswa kuendelea kujiombea. Kwa hiyo kila mmoja atamgeukia jirani yake kwa muda wa dakika moja moja, utamwombea mahudhurio ya kambi. Mungu ampe moyo wa kujitoa kweli kweli. Lakini utaombea wanakwaya, utaombea na wahudumu wote wengine ambao wako njiani. Tumwombee Pastor Methusela pia Masunga, tutamwombea na Pastor Nelson Kikiwa, na mwinjilisti wa vitabu pia ameshafika, na watu wa media nao wameshafika. Sasa tuendelee kuombea mkutano wetu. Baada ya dakika moja moja Pastor atahitimisha hapa, alafu mtu wa sadaka atakuja kusoma somo la sadaka, na wakati huo kiongozi wa nyimbo atatuambia nani anaimba wakati sadaka inaendelea, na huo wimbo ndio utatuunganisha moja kwa moja na huduma kuu. Huduma kuu, mchungaji ambaye atatupatia hotuba ya jioni ya mchana huu ni Pastor Zawadieli Tumaini, mtumishi wa Mungu. Basi karibuni katika maombi. Geukie mwenzako tu, tukiwa tumesimama, tukiwa tumesimama, tukiwa tu tumesimama, tafadhali fuata tu maelekezo. Geukie mwenzako.
Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu unaishi mahali pasiri juu mbinguni, katika masaa ya mchana tunajikabidhi mikononi mwako, tukikushukuru kwa namna ya kipekee kwa kutulinda tangu kambi la mwaka jana, hatimaye tena katika kambi la mwaka huu. Jina lako lipate kutukuzwa. Tembea nasi katika wiki hii ambayo itakuwa mbaraka mkubwa katika maisha yetu, kwa kulishwa kiroho tangu asubuhi hadi jioni. Tunakuomba Mungu wetu, tupatie nafasi na muda wa kuja kushiriki katika mikutano hii, lakini tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Katika wiki hii ikawe wiki ya kipekee ya wewe kufanya uamsho na kututengeneza Yesu. Wiki hii Bwana tukabarikiwe, kwa maana utaponya mioyo yetu. Wiki hii Bwana tukabarikiwe, kwa maana utafungua njia katika yale yaliyokuwa magumu. Watoto pia wanaendelea na ibada, wakumbuke na kuwa pamoja nao. Tumesimama wawili wawili, kila mmoja amezungumza na wewe Yesu. Tunakusihi tukikuomba ukatujibu sawasawa na mapenzi yako. Lakini pia mtumishi wako ambaye umemwandaa anene nasi mchana huu, Mchungaji Zawadi, tunamkabidhi kwako Bwana. Atakayonena yakatoke katika kiti chako cha enzi, ili sote tukapate kuokolewa. Mwaka huu tena unatutaka twende na familia zetu, kila mmoja na familia yake. Bwana, wokovu umefika. Ruhusu tukubali kutoka kwenda na familia zetu. Tunaalika uwepo wako tangu sasa, ukapate kutawala akili zetu, mawazo yetu, na kutupatia utulivu katika ibada hii, ili ukaende kufanya kazi kwa ajili ya wokovu wetu. Pokea mioyo yetu ya shukurani, pokea matoleo utakayotoa, pokea ibada yetu tangu sasa mpaka utakapomaliza, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Asante sana Pastor aliyetupatia somo la maandiko matakatifu na ombi la kwanza ni Elder Charles Magutu. Mungu akubariki ulipopunga mkono. Ambaye anaenda kutusomea somo la sadaka ni binti wa Yesu anaitwa Anna Charles, na Mungu ambariki. Pastor Zawadi Tumaini aliniambia kwamba ana utaalamu mkubwa wa kunena hata kwa muda mfupi sana, hasa anapokuwa anaona muda umekwenda. Ameniambia huwa anajua kutumia dakika zake vizuri. Wangapi wanazidi kumwombea baada ya hotuba wakale chakula? Hebu punga mkono. Wanasema karibu utanena nasi baada ya kwaya. Asante. Mungu abariki.
Bwana ni mwema wakati yote. Ni somo la sadaka. Fungu linatoka katika kitabu cha Zaburi 24 ule mstari wa kwanza inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Tarudia, dunia na vyote vikavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa ulinzi wako unaendelea kutupatia. Umeweza kuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa makambi yetu hadi muda huu. Baba wa mbinguni, tunalisifu jina lako na kuliinua likapate kuinuliwa. Masaa tunajikabidhi mikononi mwako tunapoenda kutoa matoleo yetu, katubariki na hata ambao hawataweza kutoa kwa siku ya leo, kawabariki siku nyingine Baba wa mbinguni wakaweze kukutolea. Nikiomba nikiamini kwamba utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Makambi mtaa wa Monduli 2024. Makambi mtaa wa Monduli 2024. Naam, tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna pekee ambavyo amekuwa nasi na kutuwezesha kuja tena katika mikutano hii bora kabisa Ya makambi mwaka 2024 katika mtaa huu wa Monduli. Mbele yako ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Meserani. Wamekuja hapa na watakwenda kumtukuza Mungu kabla ya mtumishi wa Mungu kwenda kusimama na kuweza kunena na kutano hili mchana wa leo. Ninataka tu nikupe taarifa ya kwamba tuko mbashara moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli kupitia channel ya YouTube inayokwenda kwa jina la Sifa International Media pamoja na Star Religion. Lakini vile vile matangazo haya yataweza kupata marudio kupitia chaneli ile ya Star TV. Hivyo basi wewe ambaye upo katika mkutano huu pamoja na wale walioko mbali, unachopaswa kufanya tu ni kuingia katika akaunti yako ya YouTube na kuweza kusubscribe na kushare na kuweza kumkaribisha mwingine ambaye yuko mbali aweze kufuatilia matangazo haya kutoka kule aliko, ili mibaraka hii ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia tuweze kuipokea kupitia watumishi wake tuweze kuipata moja kwa moja kutokea hapa na kuwafanya wengine pia kuweza kupokea baraka hizi kule waliko. Lakini sambamba na hilo, tutakuwa pamoja na mchungaji wetu Pastor Zawadi L Tumaini ambaye ndiye mnenaji wetu kwa siku ya leo. Atakwenda kumimina mkate wa uzima na kila mmoja aliyeko tayari aufungue moyo wake kuweza kupokea. Langu jina ninaitwa Simbira Msese ambaye nimekuweza kukukaribisha katika matangazo haya, lakini pamoja nami nyuma ya kamera tunaye ndugu yangu Frank pamoja na dada Stella, lakini katika meza ya matangazo anayetuongoza tunaye ndugu yetu Gideon. Kwa pamoja nasi mpaka mwisho, na Mungu akubariki. Waimbaji karibuni.
Tazama Yesu yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, kumlipa kila moja sawa sawa na matendo yake, yawe mema au mabaya, yote yatalipwa. Tazama Yesu yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, kumlipa kila moja sawa sawa na matendo yake, yawe mema au mabaya, yote yatalipwa. Anakuja Bwana, kila jicho litamwona, hata wale walomchoma watamwona, watamwona. Tuache matendo ya giza, tuzitubu dhambi zetu, ili akirudi Bwana tumlaki. Anakuja Bwana, kila jicho litamwona, hata wale walomchoma watamwona, watamwona. Tuache matendo ya giza, tuzitubu dhambi zetu, ili akirudi Bwana tumlaki. Dalili za kuja kwake Bwana Yesu zote Bwana Yesu, zote zimekwisha timia. Vita, njaa, matetemeko, magonjwa yanayotisha sana, hayo yote yanaonyesha Yesu anakuja, anakuja Bwana. Kila jicho litamwona, hata wale walomchoma watamwona, watamwona. Tuache matendo ya giza, tuzitubu dhambi zetu, ili akirudi Bwana tumlaki. Anakuja Bwana, kila jicho litamwona, hata wale walomchoma watamwona, watamwona. Tuache matendo ya giza, tuzitubu dhambi zetu, ili akirudi Bwana tumlaki. Anakuja Bwana, kila jicho litamwona, hata wale walomchoma watamwona, watamwona. Tuache matendo ya giza, tuzitubu dhambi zetu, ili akirudi Bwana tumlaki.
Shinda wivu, wapeni tena amen. Sijasikia shinda wivu, wapeni tena amen. Tunapenda kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya makambi ya Monduli 2024 katika viwanja hivi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini pia nipende kumtukuza Bwana na kumshukuru zaidi kwa nafasi hii adhimu tena ambayo ametupatia katika makambi haya. Jina la Bwana pia litukuzwe tena. Najua ya kwamba tunaangalia ratiba, lakini Bwana aendelee kuwabariki kwa dakika hizi. Jamani, fundi mitambo wapeni amen tena. Jamani, wapeni amen tena. Basi tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Makambi Monduli 2024. Makambi Monduli 2024. Makambi Monduli 2024. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tutakuwa na somo linalosema mtetezi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu tumefikiria kwamba pasipo mtu fulani siwezi kufanikiwa. Natamani kuzungumza nini? Natamani kuzungumza hili ya kwamba yani yuko mtu ambaye anasema pasipo mimi fulani hawezi kufanikiwa. Pasipo mimi mwanakwaya, kwaya haiwezi kusonga mbele. Pasipo mimi fundi mitambo, kambi haliwezi kuendelea. Pasipo mimi mwalimu wa kwaya, kwaya haiwezi kusimama. Pasipo mimi mchungaji, mambo hayawezi kwenda. Kwa nikwambia rafiki, natamani nikuletee ujumbe unaosema mtetezi wako yu hai. Kitabu cha Ayubu 1:1 tutasoma aya 5, hatimaye tutahitimisha tukapate kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu kiongo utushi tulio wasa utupe ekusi sauti ya upole msafiri Nifuata na ongoza nyumbani. Baba na Mungu wetu, kwa dakika hizi chache kuwa pamoja nasi ni katika jina lake Yesu, amina. Soma msomaji. Kitabu ni cha Ayubu 1:1. Biblia inasema nini?
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza fungu la kwanza, neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
Neno la Bwana linasema palikuwa na mtu katika nchi gani? Ya Usi.
Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Jina lake mtu huyo alikuwa anaitwa Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu,
Mtu huyo alikuwa ni mkamilifu,
ni mmoja aliyemcha Mungu,
ni mtu pia aliyemcha Mungu
kuepukana na uovu.
na pia aliepukana na nini jamani? Muda haunitoshi ningali zungumza habari ya Usi vizuri, lakini tunapata habari za mwanaume mmoja jina lake akiitwa Ayubu. Ayubu ambaye Biblia inasema huyu mtu alikuwa ni mwelekevu. Si hivyo tu, Biblia inasema mtu huyo alikuwa ni mcha nani? Mcha Mungu. Je, wewe ni mcha Mungu? Lakini Biblia inasema ya kwamba licha ya kwamba alikuwa ni mcha Mungu, lakini alikuwa anachukia nini? Uovu. Leo wako watu ambao tunapoona mambo mabaya ni wakati wa kupigia makofi na kushangilia, lakini mambo mazuri yanapotendeka ni wakati tunatoa muda kwa ajili ya kuyakosoa. Unapoona binti amevaa nguo yuko uchi, unakuta watu wanapiga makofi, wanacheka, wanasema muangalie alivyopendeza, muangalie alivyokaa, watu wanafurahi. Lakini ukiona binti amevaa vizuri, amevaa kwa heshima nguo mpaka chini, ndipo watu wanaanza kunyoshia vidole wakisema amevaa kama shemasi. Tena na maneno mengi yanaanza kusemwa juu yake. Yaani wakati kijana amevaa nguo ya heshima kiunoni, ameifunga vizuri, watu wanacheka akisema ya kwamba amevaa kama mzee. Lakini akivaa zile nguo mpaka apige hapo chini ile chupa alafu aweke na zipu hapo chini, unakuta watu wanacheka wakisema huyu kijana ni wa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mwelekevu. Lakini sio uelekevu tu. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Najaribu kuvuta picha ya kwamba Ayubu, Biblia ikisema ni mcha Mungu ilikuwa inamaanisha ya kwamba Ayubu alikuwa akiishi akifuata taratibu ambazo Bwana anahitaji kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na mwanakambi wa Monduli siku ya leo ya kwamba Bwana anahitaji wacha Mungu kwa jina la Yesu. Maisha ya Ayubu, muda hautoshi, ningalizungumza zaidi ya kwamba licha ya kwamba Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, lakini maandiko matakatifu yanasema kwamba Ayubu alikuwa ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umekuwa na bodaboda unajiita tajiri. Umebahatika umenunua kuluga ya milioni 36, milioni 35, unapandisha mabega mtaani. Umebahatika umejenga nyumba nzuri tu, kaweka hapo juu msauzi na tiles nzuri, unatamani kuwa Mungu mtu katika mtaa. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tuangalie kidogo habari ya utajiri wa Ayubu. Mwae, kitabu cha Ayubu hiyo hiyo 1 aya 3 anasema nini msomaji? Biblia inasema
Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3, neno la Mungu linasema, mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000
3. Biblia inasema mali ya Ayubu, jambo la kwanza, alikuwa na kondoo wangapi?
7,000
Wangapi wenye kondoo 7,000 wapunge mkono? Umekuwa tu na kondoo 3, 4, 10, unajiita tajiri.
na ngamia 3,000
Lakini pia licha ya kwamba alikuwa na kondoo 7,000, lakini Bwana alimbariki akawa na ngamia wangapi? Na ngamia kipindi kile ilikuwa ni sawasawa na V8 ya leo. Usiseme amen. Jamani, huyo mtu alikuwa ni mtu mdogo.
na jozi za ng'ombe 500
Lakini pia huyo mtu anasema alikuwa na jozi za ng'ombe ngapi?
500 na punda wake 500
500. Leo hii Bwana amekubariki kuwa tu na ng'ombe wawili wa maziwa hapo nyumbani. Jirani amekuja tena anaomba kikombe kimoja cha dawa, lakini unamuuzia shilingi 500.
na punda wake 500.
Licha ya kwamba Ayubu alikuwa ni tajiri, licha ya kwamba Ayubu alikuwa anamiliki, lakini Biblia inasema ya kwamba Ayubu alibahatika kuwa na watoto 7. Bwana Yesu asifiwe. Watoto 7. Ninachokipenda kwa Ayubu, alikuwa ni baba wa kuigwa kwa jina la Yesu.
Wako kina baba ambao wamekosa kuwa baba wazuri katika familia zao. Ayubu alibahatika kuwa na watoto 7. Biblia inaendelea kusema pale ya kwamba licha ya kuwa na watoto 7, lakini Ayubu alikuwa akitenga muda akiwaelekeza watoto wake mazingira mazuri ya kumheshimu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wewe unawafundisha nini? Uchawi. Watoto wako wewe unawafundisha nini? Fitina. Watoto wako wewe unawafundisha nini? Umbea. Watoto wako wewe unawafundisha nini? Ayubu alikuwa anatenga muda akikaa na watoto wake 7, wa kike kwa wa kiume, akiwafundisha namna njema ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na kina baba ambao wamekosa muda wa kukaa nyumbani na watoto wao. Wakati mwingi wako bize, ukisema nitakwenda na familia yangu, tafsiri yake ni kwamba lazima baba utenge wakati wa kuzungumza na watoto wako. Usiseme amen. Kaa, zungumza na watoto. Inasikitika mno sana ya kwamba wao kina baba ambao wameacha majukumu ya malezi ya kuangalia watoto wao, lakini zaidi sana malezi wameachia kina mama. Unakuta mama ndiye anatambua ya kwamba watoto watakula nini. Mama ndiye atakuwa atambua ya kwamba watoto watavaa nini. Mama ndiye atakuwa kutambua ya kwamba watoto wataendaje shule. Mama ndiye kila kitu. Baba yeye yuko busy tu. Na tukisema kutafuta, hata kutafuta pia anailisha familia ni mama. Ayubu alikuwa ni baba wa maana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani wanaume ambao watasimama kama Ayubu, licha ya kwamba wana mambo mengi, licha ya kwamba wana shughuli nyingi, lakini watakaotenga muda wakielekeza watoto wao mazingira mazuri ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alikuwa ni baba wa kuigwa. Najaribu kuvuta picha, huenda mke wa Ayubu wakati akiwa anatembea mtaani, alikuwa anatembea akiringa akisema ninaye mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako kina mama ambao hawana ujasiri hata wa kutambulisha waume zao, maana waume zao wamekosa kuwa baraka katika familia. Napenda sana kisa hiki. Mtoto mmoja akiwa anarudi nyumbani kucheza, anamkuta mama akiwa ameketi jikoni anapika chakula huku analia. Anamwambia mama, unalia nini? Anasema baba yake fulani hapo amekufa. Mtoto naye akaanza kulia machozi akisema baba yake fulani akipita ananiletea biskuti, baba yake fulani akipita lazima aniletee pipi, amekufa. Akamuuliza mama yake swali hili, baba yetu naye atakufa lini? Anaambia, kwa nini unatamani baba yako kufa? Anasema heri baba yetu angali kufa kuliko baba yake fulani. Maana baba akirudi nyumbani kazi yake ni kukupiga. Baba akirudi nyumbani nyumba haina amani. Yaani afadhali baba angali kufa, lakini baba yake fulani angekuwa yuko salama. Nazungumza na wanaume ambao wamekosa kuwa baraka katika familia zao. Tamani wewe mwanaume kuwa baraka katika familia yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Ayubu alikuwa ni baba wa kuigwa. Biblia inasema alikuwa na mali nyingi sana. Lakini sivyo, tumalizie, endelea aya 4.
4.
Mstari wa 4 unasemaje?
Na wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kila siku yake.
Ehe. Ndio.
Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Ehe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika familia ya Ayubu kulikuwa kuna kula na kunywa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wanapofanikiwa kwenye maisha, nyumba zao nyingine hazijawahi hata kuingiliwa na wageni. Yaani familia ni yeye na mke wake na watoto, mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Desemba hakuna aliyefika nyumbani kwao. Akizidi sana ni mama yake na baba yake, hakuna wengine. Biblia inasema Ayubu licha ya kwamba alikuwa na utajiri, lakini nyumbani kwake kulikuwa kunafikwa na watu. Usiseme amen. Tunatamani matajiri ambao, watu waliobarikiwa ambao familia zao zitakuwa baraka kwa kubariki watu wengine. Usiseme amen tena. Anasema licha ya kwamba Ayubu alikuwa ni tajiri, lakini utajiri ule alikuwa akishiriki na kushia na watu wengine. Yaani baraka ambazo Bwana amempatia alitamani na wengine waendelee kubarikiwa pamoja naye. Siku moja Ayubu akiwa nyumbani ametulia, anasema ndipo sauti inasikika. Ayubu 1 aya ile ya 13. Anasemaje? Ayubu 1:13.
Neno la Mungu katika mstari ule wa 13.
Neno la Bwana linasema,
Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa kila na kunywa
ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nini?
divai katika nyumba ya ndugu yao, nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Nyumba ya ndugu yao mkubwa Ayubu.
Mstari wa 14, mjumbe akamfikilia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao.
Mstari wa 14, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambiaje? Hao ng'ombe ndio, ehe, ndio, mara
Mara Waseba wakamshambulia, wakachukua, wakaenda nao.
wakamshambulia, wakachukua, wakaenda nao. Ehe,
Mstari unaendelea kusema kwamba
ndio,
wakaenda nao, naam, wamewaua hao watumishi
naam, wamewaua hao watumishi wote kwa makali ya upanga.
kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Mimi peke yangu tu, ehe, nimebaki nije nikuletee nini? Nikuletee habari. Wakati huo fujo zinainuka. Ukisoma kitabu cha Ayubu 1:6 anasema, ndipo Bwana akamuuliza Ayubu, akamuuliza Shetani ya kwamba unatoka wapi? Akamwambia natoka nikizunguzunguka katika dunia. Akamwambia, je, umemuona mtumishi wangu nani? Ayubu. Huyu Ayubu ambaye ni mkamilifu. Natamani kuongea na watu wa Monduli ya kwamba Bwana leo hii anaposimama, je, anajivunia maisha yako? Kristo leo anapozungumza anasema, je, umemuona mtu wangu katika makambi ya Monduli, ambaye mtu huyu hapendi rushwa, ambaye mtu huyu anatembea akifuata taratibu zangu. Bwana anaposimama atajisifia wewe? Kristo Bwana alijisifia kwa ajili ya Ayubu. Natamani leo Bwana anaposimama ajisifie Zawadieli kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani Bwana leo anaposimama ajisifie wewe kwa jina la Yesu. Unajua kuna wakati mtu tuko maisha yake, hata kama ni ndugu yako, kuna wakati unaweza ukamkataa. Yaani kuna mazingira ukimkuta mtu ambaye ni unamfahamu ni kweli, lakini kwa mambo yake anayoyafanya ukimuona unamkataa. Unasema ah, huyo simfahamu. Lakini utapata ujasiri wa kusema huyu ninamfahamu, maana anachokifanya kimekuwa na tija na mvuto mbele za watu. Usiseme amen. Kuna mtu wa Monduli atakuta kwaya Monduli inaimba mahali fulani, atasema hii siifahamu hii kwaya, maana imeimba vibaya. Lakini ikiimba vizuri na watu wakabarikiwa, utakuta anasema ili kwaya naifahamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajisifia Ayubu maana anamfahamu mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Fujo zikainuka. Tuliposoma Ayubu ile 1 aya 13 anasema fujo zikainuka, mali za Ayubu zikaanza kuputika, mambo yakaanza kuharibika. Ngoja nikwambie, mambo yalipoanza kuharibika, hata wale ambao walikuwa ni wakaribu naye wote wakamkimbia. Anasema dakika hiyo hiyo taarifa inakuja ya ng'ombe, dakika hiyo hiyo taarifa inakuja ya punda, dakika hiyo hiyo taarifa inakuja ya kondoo, dakika hiyo hiyo taarifa inakuja tena ya watoto, ya kwamba Ayubu, mambo yote unayoyategemea yamefanya nini? Yamepotea. Jambo la kwanza la kujifunza kwa Ayubu tunapokwenda kumalizia, Ayubu alipopokea fujo zote hizo, soma aya ya 16, msomaji. Sikia. Sikia aya ya 16.
Katika mstari wa 16, huyo alipokuwapo akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza.
Anasemaje? Mstari wa 16. Ehe. Akatokea na mwingine tena. Akasemaje? Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Ndio. Ndio.
17, huyo alipokuwa akali kinena
17. Huyo anapokuwa angali akinena, na mwingine akaja tena akasema,
na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga.
ndio, ehe, ndio, wote, ehe,
Mimi peke yangu nimepona.
20, ndio.
20, Ndipo Ayubu akainuka,
Ayubu aliposikia taarifa zote zile, Ayubu aliposikia, mzee George, sikia nikwambie, Ayubu aliposikia maneno yote yale, yani ngoja nikwambie, dakika hiyo hiyo anaambiwa shamba lako limepotea, dakika hiyo hiyo anaambiwa nyumba yako fulani imeanguka, dakika hiyo hiyo anaambiwa gari lako limepata ajali, dakika hiyo hiyo anaambiwa watoto wako wamepata shida, dakika hiyo hiyo anaambiwa kila ulichokitegemea kimepotea. Anasema Ayubu akafanya nini? Akainuka. Alipoinuka akafanya nini?
akalirarua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia.
Akararua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake. Jamani, simseme amen.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapopatwa na changamoto unakimbilia wapi? Ayubu licha ya changamoto zote zile hakuinuka kutafuta mchawi ni nani. Anasema jambo la kwanza alishuka kwenye magoti akimtafuta nani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi tumekumbwa na changamoto tukajisahau mahali sahihi pa kukimbilia. Changamoto zimekuwa ni kali kwa Ayubu.
Hakuweza kutafuta mchawi ni nani, lakini alisema jambo la kwanza nitamtafuta nani? Nitamtafuta Mungu. Nazungumza na wanamakambi wa Monduli ya kwamba unapokumbwa na changamoto, hatua ya kwanza maishani, piga magoti, mlilie Bwana kwa jina la Yesu. Nazungumza na mtu ambaye amefika hospitali akaambiwa na changamoto fulani. Jambo la kwanza, kabla hujafika hospitali, ukihisi mwili wako hauko vizuri, piga magoti, mlilie nani? Mlilie Mungu. Shida ni kwamba tumemfanya Mungu kuwa wa mwisho na mambo yetu tukayafanya kuwa ya kwanza. Tukiwa ndani ya kanisa tunasema nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda popote anitumapo mimi ni raha, akiwapo Yesu mimi hapanifai. Lakini unasema popote popote na Yesu mimi nitakwenda. Wewe nikwambie, wanaosema popote na Yesu nitakwenda, lolote linalowakuta, jambo la kwanza kabla hawajafanya jambo hilo, lazima wanapiga magoti kumwomba nani? Kumwomba Mungu. Ayubu fujo zote zile, lakini hakuanza kulalamika, alirarua vazi, akapiga magoti, akamwomba nani? Akamwomba Bwana. Iko jeuri iliyotokea kwa Ayubu, ambayo jeuri hiyo iliponikuta hata mimi huenda, au ingekukuta hata wewe huenda ungeliacha kanisa. Nenda 18, 19 Ayubu aya ile ya 18.
19:18.
Anasema, sikia.
Hata watoto wadogo hunidharau,
Ayubu akasema, wakati nikiwa tajiri, kule Nairobi wanasema mudozi. Ukiwa tajiri unapata marafiki wengi, uongo kweli? Na majina mengi utaitwa, maneno mengi utaongezewa. Tajiri utasifiwa, hata sifa ambayo hunayo lakini utaipewa. Na nyumbani kwako rafiki zako watakuwa ni wengi mno. Wanasema tajiri afanye nini? Hanuniwi. Yaani hata kama akiongelesha neno baya utakuwa unamchekea, maana ana hela. Wakati Ayubu akiwa na maisha, anasema watu walikuwa ni wengi mno, familia yake ilikuwa inajaa, watu walikuwa wanajaa nyumbani kwake. Anasema lakini nilipokuwa nikiishiwa, tuweke hivyo, lakini leo natembelea baskeli. Nani atakaye kupenda? Ayubu anasema hata watoto wadogo wakanidharau. Ehe, malizia.
nikiondoka huninena,
Nikiondoka hunisema. Ehe.
wasiri wangu wote wananichukia.
Na wale wasiri wangu, wale ambao nilikuwa na keti pamoja nao, la kwangu ni la kwao, cha kwao ni cha kwangu, lakini hata sasa kwa sababu ya ugumu wa maisha wamefanya nini? Wamenikimbia. Yule ambaye anakuita shosti leo kwa sababu kuna kitu ambacho anakipata kutoka kwako, nataka nikwambie jamani hivi, mgeukie jirani yako mwambie hakuna cha bure.
Na
Mgeukie jirani yako mwambie hakuna cha bure. Hata rafiki uliye naye, tafakari ya kwamba kwa nini anakupenda. Hata ngoja nikwambie, huyo rafiki ambaye unasema cha kwangu ni cha kwake, hebu piga picha, muangalie sana. Kuna kitu, sio kwamba anakupenda wewe, kuna kitu anakipenda ndani yako ambacho kitu hicho kikiondoka hata kupenda tena. Kumbe familia ya Ayubu ilikuwa na watu kwa sababu Ayubu alikuwa ni tajiri, na wanajua wakienda kwa Ayubu hawatatoka mikono mitupu, maana Ayubu alikuwa na upendo. Yaani wakifika nyumbani kwake hata kama hawatakunywa maji wataambiwa bebeni matunda ukale nyumbani. Si unajua kuna watu ambao wana upendo, si useme amen. Kuna mtu anakukaribisha nyumbani kwake, unajua kabisa huyu anatimiza tu kauli mbiu ya kusema karibu, lakini hana nia ya kuniambia karibu. Chakula kiko mezani, nakwambia karibu, nakwambia nimeshiba, nakwambia haya. Ila karibu karibu jamani, haya haya tu. Lakini kuna mtu akikwambia karibu, unajua huyu amenikaribisha, si useme amen. Ayubu alikuwa na upendo kwa jina la Yesu. Anasema hata wasiri wangu, wale ambao nilikuwa nikiwategemea, wale ambao walikuwa hawana mitaji, wakija nyumbani kwangu ninawapatia mitaji. Leo hii nimeishiwa, hao hawana muda na mimi. Nataka nikwambie, kuna mtu atakupenda ukiwa na nguvu na ukiwa uko hai hata sasa. Ila ukianza kuumwa na kuanza kuishiwa, mambo yako yakiwa ni magumu, hata yule mwimba kwaya mwenzako mlikuwa mnaimba naye sauti ya kwanza au ya pili au ya tatu au ya nne, kuna wakati atakukimbia. Na ili utambue rafiki wa kweli yuko wapi, ingia kwenye shida. Si wanandoa tunakula hapa katika shida, katika raha, katika afya na katika nini? Katika ugonjwa. Mwanaume tu amekuwa na kisukari unamkimbia nyumbani.
Mke amekuwa na changamoto, unasema amekuwa chuma ulete. Kila siku nikipata hela mwanamke nikupeleka hospitali, nimeshindwa mimi. Unamwacha mke, unamtelekeza, unaenda unatafuta mwingine. Ayubu anasema hata wasiri wangu, wale ambao nilikuwa cha kwangu ni cha kwao, nikiketi nao nikipata kizuri nawaambia kula na wewe kula. Anasema hata wale niliowapenda wakafanya nini wasiri wangu? 19
19 nakwambia wasiri wangu wote wananichukia,
anasema wasiri wangu wote wakalichukia, na hao niliowapenda wakafanya nini?
na hao niliowapenda wamenigeukia. Wamenigeukia.
Wamenigeukia. Ehe.
Mfupa wangu na gandamana na ngozi yangu, na nyama yangu nami nimeokoka na ngozi ya meno yangu tu.
Ehe. Ndio.
Nihurumieni, nihurumieni, enyi rafiki zangu, kwa maana mkono wa Mungu umenigusa.
Ehe. Enyi rafiki zangu. Ndio.
Mbona ninyi mnaniudhi kama Mungu, wala hamkutosheka na nyama yangu?
Ehe. Ehe.
Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele, kwa kalamu ya chuma na risasi.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Lakini mimi najua ya kuwa
Ah, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata kama ninyi mtaniacha, hata kama ninyi mtanikimbia. Ayubu anasema ninyi wasiri wangu mngetakiwa wakati huu ninapopitia magumu mngali nisogelea kwa karibu tena kunisaidia. Tunaona kina Elifazi Mtemani wanakuja rafiki zake wanamwambia, wewe sio bure, wewe kuna kitu. Jambo la kujifunza, sio kila mtu anayepitia changamoto amemkosea Bwana. Si useme amen. Wakati mwingine Mungu anaruhusu changamoto ili wewe uweze kujifunza katika hizo, ili utakapotoka hapo ukawe shuhuda kwa wengine ukiwaambia yuko Mungu mbinguni. Si useme amen tena. Hivi unafikiri kwani Mungu kuruhusu nipitie changamoto kwenye familia yangu kipindi kile nikatimuliwa, hivi ni kwa sababu Mungu hanipendi? Si ananipenda? Lakini aliruhusu nipitie pale ili nikitoka niwe cha kusema ya kwamba katika kumtegemea Bwana kuna ushindi na kuna kushinda zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na mtu ambaye yuko hapa. Kufilisika na kuishiwa katika mtaji si kana kwamba Mungu hakupendi. Kukwama kwenye maisha fulani na jambo fulani kwenye ndoa yako si kana kwamba Mungu hakupendi, lakini mwambie Bwana kupitia changamoto hii, acha kulalamika, angalia kusudi la Mungu kupitia changamoto hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwishoni Ayubu anasema hata kama marafiki watanikimbia, hata kama ndugu watanikimbia, hata kama wasiri wangu wameniacha, hata kama watoto wananicheka, lakini Ayubu aya ya 25, 19 25, Ayubu anasema maneno haya. Soma msomaji wangu.
Lakini mimi najua ya kuwa
Lakini mimi ninajua ya kuwa mteteaji wangu yu hai.
mteteaji wangu yu hai,
Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe.
na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Na ya kuwa hatimaye, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika mchana wa leo mwambie Bwana, natambua jambo moja tu ya kwamba mteteaji wangu yu hai na yeye atasimama. Mwambie Bwana, simama katika uchumi wangu, simama katika changamoto ya familia yangu, simama katika ndoa yangu, simama kwa watoto wangu. Leo hii ulizaa mtoto akiwa ni mzima, leo hii amekuwa ni wa pombe na mihadarati, lakini mwambie Bwana, mchana wa leo nahitaji ukasimame kwa mtoto wangu, maana utakaposimama kwa mtoto wangu ushindi wa kweli unakwenda kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliyesimama kwa Ayubu, mwambie nenda kasimame katika kazi yangu. Maana wako watu huenda wanatamani hata leo uachishwe kazi, wako watu ambao wanatamani hata leo biashara yako ikwame, lakini Bwana mwambie naomba ukasimame katikati ya changamoto hii. Nazungumza na wanafunzi kidogo ya kwamba huenda unapitia changamoto, hata karo wazazi kukulipia imekuwa ni changamoto, masomo yako yamekuwa ni mzigo. Mwambie Bwana uliyesimama kwa Ayubu, ninatambua neno moja, nenda kasimame pia katika masomo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakaposimama, furaha inaonekana. Palipokuwa na huzuni panakuwa na furaha. Bwana anaposimama, palipokuwa na mtu aliyekata tamaa anapata nguvu ya kuinuka tena. Bwana anaposimama, palipokuwa na mtu ambaye haoni njia anaona njia tena. Bwana anaposimama, ngoja nikwambie, palipokuwa na mtu ambaye haoni anaona tena. Bwana anaposimama, hata kama huioni kesho yako kuwa ya faida, Bwana anaposimama ushindi unakwenda kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo natamani kukualika katika makambi ya 2024, mwambie Bwana simama, maana unaposimama niko tayari kwenda na kuokolewa pamoja na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema Bwana nisaidie? Nami natamani usimame katika maisha yangu. Watu wa namna Yesu wasimame. Si wasimame. Njiani huniongoza Yesu Mwokozi.
Kuandama na dunia daima, nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nataka nikwambie katika mchana wa leo ya kwamba hata kama kuna wengine watakukimbia na kukuacha kwa ajili ya hali ngumu ya maisha, maana hata wengine wakikuona nyumbani kwao wanasema yule tena amekuja kula chakula chetu, maana wanatambua ya kwamba maisha yako ni magumu. Lakini Bwana ana uwezo wa kubadilisha taswira. Kama Ayubu, maisha yake yalipoharibika, maisha yake yalipodidimia, lakini hatimaye alizungumza neno la ujasiri. Neno namna hiyo, natamani mchana wa leo likakutie moyo ya kwamba ninajua neno moja tu, mteteaji wangu yu hai. Wanaotamani kutetewa na Bwana, nitawaalika wasogee mbele tunapokwenda kuomba. Tunapoenda kuimba beti la pili, mwombe Bwana, natamani uwe mteteaji wangu. Haijalishi umelia kiwango gani, haijalishi umeteseka kiwango gani, Bwana yuko tayari kukugusa. Oh, njiani hupunguza matata, hupunguza matata, nikiugua hupoza, na njaa linashiba, lichoka poguu langu, nguvu zikapungua, o jiwe lililo mbele hunibubujikia, jiwe lililo mbele yangu hunibubujikia, njiani huniongoza kwa pendo zilizokuu, mwisho mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu, nikivikwa kutoku nikae na Mwokozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. Tunapokwenda kuomba, mwombe Bwana, ninatambua ya kwamba uhai hata sasa, na kwa kuwa Bwana yu hai, mwombe Bwana ingilia kati katika hili. Kwako ni gumu, ni kweli, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwako ni zito, ni kweli, lakini Mungu yote kwake yanawezekana. Ugonjwa huo ni mkubwa, ni kweli, umeambiwa na daktari, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Jana niliyewaambia alijawa mapafu maji na figo zikaambiwa zimevimba. Asubuhi ya leo nilizungumza naye. Bwana asifiwe. Tulipoomba jana nikamwambia yuko Mungu mbinguni ambaye yeye Ukimuita ana uwezo wa kutenda. Yule dada alilia kwenye simu akiniambia nina imani. Leo nimezungumza naye kwa ushindi kabisa. Jamani, siku moja utoe 900,000. Siku moja 900,000. Alafu unaokote goli la makambi 100,000, unasema nimetoa goli langu nimemaliza, sidaiwi. Unacheza kikoba na Mungu kujaza madirisha. Unacheza na Mungu kikoba kwamba umejaza madirisha lako udaiwi. Fanya kadiri Mungu alivyokubariki. Kama unawiwa kutoa hata ng'ombe, nimesema hata gari unatamani kutoa, toa. Maana Bwana anakwenda kujaza kwa jina la Yesu. Wiki hii kutakuwa na ubatizo mkubwa, na ninaona watu wengi wakibatizwa kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu pia yuko hapa, zimebaki dakika 3. Kama kuna mtu yuko hapa anahitaji kubatizwa, natamani pia kumwombea. Nyanyua mkono juu nikuone. Anajitoa kwa ajili ya ubatizo. Nyanyua tu mkono, nataka nikuombee hapo ulipo. Nyanyua mikono tu kwa ujasiri. Natamani kukuombea. Usitazame mtu, hakuna mtu mwenye mbingu yako hapo. Tunamtazama yeye mwenye mbingu ambaye anaweza kutuokoa. Bwana akubariki sana unaponyoosha mkono. Bwana akubariki sana. Fumba macho yako tuombe. Ina raha kuandama na dunia ni daima, nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Baba na Mungu wetu, nenda katende mema kwa watoto wako. Kila mmoja aliyesonga mbele amesema, natambua neno moja tu, mteteaji wangu yu hai. Kwa dakika hizi 25 ulizosema nasi, tunakushukuru maana tumesikia sauti yako. Hebu nenda katende makubwa katika maisha yetu. Kila mmoja aliyesonga mbele akisema, ninatambua ya kwamba mteteaji wangu yu hai katika shida fulani, eza ni maradhi, eza ni uchumi, eza ni changamoto mbalimbali, Bwana nenda kakutane pamoja naye, kampatie ushindi maishani, kamwezeshe zaidi sana katika makambi haya, aondoke na shuhuda akisema nimekutana na Bwana. Asante kwa sababu umenisikia, unakwenda kutenda makubwa kwetu, maana nimeomba katika jina lake Yesu, amina. Bwana awabariki sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Sifa Inter Media pamoja na Star Religion, tumebarikiwa mchana wa leo tena baada ya kuweza kusikia neno la uzima kutoka kwake mchungaji Zawadi L Tumaini. Neno lake limekuwa ni neno lililogusa mioyo yetu na kutusogeza karibu sana na Mungu katika mikutano hii ya makambi mtaa wa Monduli 2024. Hakika endelea kubakia katika chaneli yetu ili uendelee kubarikiwa zaidi na vipindi vingine vizuri vingi ambavyo vitaendelea kuruka kutokea hapa hapa katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli. Tunawashukuru sana marafiki zetu ambao mmetufuatilia kutoka huko mbali. Asante sana Jafet Listen. Tumeona jinsi ambavyo umesema uko pamoja nasi sako kwa bako, uko hewani. Lakini tunaona Jeve Msese unatufuatilia huko, unasema tunabarikiwa sana. Tunaye ndugu yetu Daniel Enoch naye anasema ya kwamba ninabarikiwa sana. Hakika mikutano hii imeendelea kwa baraka na neno la uzima mchana wa leo limewagusa wengi na kuwasogeza karibu zaidi na Kristo. Mchana wa leo tutakuwa na kipindi kingine kizuri, tutakuja tena hewani kupitia Lulu za Sifa, kupitia chaneli yetu hii hii ya Sifa Inter Media pamoja na Star Religion. Endelea kubaki pamoja nasi na kutufuatilia kila wakati. Unachotakiwa kufanya tu ni kusubscribe, kushare na kucomment na kumfanya mwingine pia aendelee kufuatilia matangazo yetu na kubarikiwa kama ambavyo wewe umekusudia kubarikiwa kutokea hapa. Langu jina ni Simbira Msese, nyuma ya kamera tulikuwa naye Stella pamoja naye Frenki, lakini katika meza yetu ya matangazo aliyekuwa akituongoza tunaye ndugu yetu Gideon. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki na asante sana.